E bana, vipi mambo yako yanakwendaje? Nikukaribishe basi ndani ya siku nyingine tena ndani ya YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unapata zile habari kadha wa kadha kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea ama vimetrend ama kuzungumziwa sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa habari njema ni kwamba bana, na kitu kilichonisogeza hapa right now ni kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tukikisubiri kwa muda mrefu. By the way, pale tu Diamond alivyotuweka ni kwamba attention, ni kwamba kusubiri ni kitu gani ambacho anataka kukifanya. Unakumbuka vile juzi Diamond alitangaza kwenye Twitter yake, alipost design fulani hivi anataka kumtangaza ama msanii mpya atasainiwa ndani ya lebo ya WCB kama CEO. Akatangaza na yeye mwenyewe akasema, yani ana shauku kubwa sana ya kumtambulisha huyo mtu. Unajua sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ni nani huyu mtu ambaye anataka kutambulishwa, of course, au anataka kuingizwa kwenye lebo ya WCB, unajua Kwa kuwa hakusema jinsia, of course watu wakawa wanasema hapa kama Jao Hanstone basi atakuwa ni Zuchu, na ni kweli yale mafikirio ya wengi kwamba Zuchu mtoto wa Khadija Kopa atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kusainiwa au atakuwa ni mtu ambaye anatarajiwa kusainiwa. Kumbe bana, yakawa ni kweli kabisa. Of course ni kwamba ni kitu real kabisa. Diamond mwenyewe amemtangaza mwenyewe kwenye Instagram page yake kwamba Zuchu ndiye mwanadada ambaye amemsaini kwenye lebo yake ya WCB yeye kama CEO. By the way, kwenye Instagram page yake jioni ya jana alimposti Zuchu akamwambia welcome to Wasafi Family Zuchu, then kwenye caption akaandika welcome to Wasafi Family official Zuchu, subscribe, add and follow Zuchu on her official social media pages so that you can be the first one to get her first release. Akaandika pale YouTube anafahamika kwa jina la Zuchu, Twitter official Zuchu, Facebook official Zuchu, TikTok official Zuchu, Snapchat official Zuchu na Triller official Zuchu. Kwenye hashtag akaandika WCB for life, kwenye tag akawatagi WCB lakini na Boomplay Music. Bana, baada ya hiko sasa watu wengi wakaenda kwenye upande wa comment, unajua lakini watu wengi sana wamefurahishwa kwa sababu hakuna mtu ambaye haujui uwezo wa Zuchu. Kama umfahamu Zuchu ni mwanadada fulani hivi anaimba vizuri. Of course ni mara nyingi sana yuko na ukaribu na WCB of course, na vile vile ni mwanadada ambaye amefanya cover nyingi especially za waimbaji wa WCB kama Nadekezo ya Mbosso alishawahi kufanya cover yake, lakini vile vile kuna harusi fulani hivi ya memba wa WCB alikuwa nao aka perform pale akaimba. Kwa uwezo wake of course WCB wanaojua especially Diamond kwa sababu ameonekana ni mtu wa karibu sana na Zuchu. Na of course hii issue ya kusainiwa watu hii ya Diamond kutangaza kuhusu kumsaini mtu ilikuwa ni tangu mwaka jana kipindi fulani hivi alitangaza, lakini ikaja kitu ikaja hatukusikia tena kuhusu na kuhusiana na kutangazwa kwa yeye. Anyway, ngoja niende upande wa comment baada ya Diamond kupost hiyo picha ama kumtambulisha rasmi Zuchu, watu wengi waka comment, yani pale official Zuchu mwenyewe akamwambia bosi, kama kaika vimoji vya shukran. Mbosso akamwambia welcome Zuchu, Lava Lava akamwambia welcome official Zuchu, piga kelele kwa Zuchu wake. Lukambo akaika vimoji vya fire, Esma Platnumz akaandika wewe, lakini Petit Man ambaye ni shemeji wa Diamond akaandika mkali sana, Mungu amuongoze kwenye safari yake. Abicham akaandika congratulations Zuchu. Angel Nyigu ambaye ni dancer vile vile akaandika Zuchu. Enoch Bella akaandika Mungu akuongoze official Zuchu. Of course, kwa hiyo ni wengi sana ambao wamefurahishwa na huu utambulisho au huu ujio wa Zuchu kwenye WCB, na utafahamu kwamba kwenye WCB kulikuwa na watu watano ukimuingiza na Diamond, kwamba kuna yeye Diamond ambaye ni CEO, alafu kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna Rayvanny, kuna Queen Darleen, na maana hao ni watano. Ina maana Zuchu amekuja kushika namba ya 6 ndani ya WCB, na yeye akiwa kama ni second lady. I say, Queen Darleen alikuwa anajiita first lady wa WCB kwa sababu alikuwa ni yeye peke yake msichana. Bana, ila sasa hivi ameongezeka msichana mwingine ama mdada mwingine ambaye ndio huyu Zuchu. Of course Zuchu karibu ndani ya WCB, lakini kikubwa ni kwamba ukubaliane na chochote kile ambacho utakutana nacho, kwa sababu tayari ukishaingia huko tayari ushakuwa star. Watu wengi sana watakuwa wanakufuatilia, sio kwenye muziki tu bali hata kwenye maisha yako binafsi. Kwa of course Mungu akusaidie tu uwe na hekima ama Usiwe na maneno vile vile ya hekima katika kuwajibu watu, lakini vile vile uwe na busara. Lakini kikubwa zaidi tu hofu ya Mungu ndio itangulie kwako. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu basi hizi issue nyingine zote kwako utaziona ni kawaida sana yani, na vile vile usijikuze, kuwa mtu wa kawaida tu, unajua hapo ndipo mambo yatakuendea. Of course WCB ni timu ambayo of course inaongoza kwa drama nyingi, na sio drama tu, ni sawa inafanya kazi vizuri, lakini ndio vile skendo nyingi sana zipo WCB. Kwa Zuchu of course ni umefikia mahali pazuri na kama ni umeingia WCB na maana hata I mean mziki wako kwa ujumla basi utakuwa ni wa level nyingine, level tofauti ambayo ulikuwaga nayo zamani. Kwa hiyo tunatarajia mengi kutoka kwako, lakini vile vile wapo wengi sana ambao watakusupport of course, iko hivyo. Lakini mwenyewe Zuchu nilitembelea jana page yake. Ilikuwa na followers wachache sana, of course ilikuwa kama na 80 na hivi k, lakini ukienda sasa hivi page yake ina 136K, yani 136,000. Ina posti ngapi tu, lakini vile vile watu walio follow ni kama 360. Sasa na alikuwa hajaposti kitu chochote, yani alikuwa hajaposti kitu chochote kile Zuchu, ila sasa hivi ameposti baadhi ya vitu na pale kwenye bio yake ameandika Zuchu, then akaandika from musician from East Africa Tanzania signed under WCB Wasafi, watch my new song Wana, akaika na pale na link yake ya YouTube. Na habari njema ni kwamba baada tu ya Zuchu kutambulishwa, akarelease au akaposti brand new song lake linafahamika kwa jina la Wana, na nimeenda kuchungulia YouTube, nimekuta ameposti yani dakika chache zilizopita, lakini tayari una of course una kama viewers kama 6.6 hivi k, na ni muda mchache sana alipo uposti ama alivyoutambulisha wimbo wake wa kwanza ndani ya WCB, unajua. Kondo hivyo Zuchu mwenyewe akaposti pale kama ka video clip fulani akijionyesha yeye, lakini vile vile kwenye caption akaandika it's her honor to finally fulfill my dream, na pia ni baraka na bahati kubwa sana to be signed under the biggest label in Africa, WCB Wasafi. Nikiwa kama mwanamke, ndoto yangu kubwa ni kutumia kipaji changu kuthibitisha ule usemi power is not given to you, you have to take it, yaani nguvu haiji kwa kupewa bali kwa kujitengenezea mwenyewe. Na hii ni ili kufuta imani na dhana potofu kuwa wanawake hawawezi bila kuwezeshwa. Ni muhimu zaidi pia safari yangu katika mziki iende kuwatia nguvu wanawake wote kupambana katika kutimiza ndoto zao. Kwa zaidi ya miaka 4 niliisubiri siku hii. Thank you Diamond Platnumz and whole of WCB Wasafi Management for believing in my talent. Expect the absolutely best. To all music lovers from all over the world, naitegemea sana support yenu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kipaji na nafasi hii, ninakuomba uniongoze katika njia yenye mafanikio. Hashtag akaandika Zuchu, hashtag nyingine WCB for I mean WCB for life. Issue ndio iko hivyo. Kwa Zuchu mwenyewe kwa mara ya kwanza nahisi hakuposti kitu, alikuwa anasubiri iwe rasmi sasa kutambulishwa kwenye WCB ili aweze kuposti vitu vile vinavyoendana na WCB, na maana vile vyake vyote vya zamani havipo. Sasa hivi ameanza maisha upya kama ilivyo upya wake ndani ya WCB. Of course ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo yani song lake la kwanza kabisa ndani ya WCB baada ya kutambulishwa jana, wimbo ambao amekuja nao ni Wana, na ameufanya mwenyewe bila kushirikiana na yote yule. Hivyo tunategemea kuona kolabo nyingi sana ambazo atazifanya Zuchu na kufika worldwide, yani safari nyingi tutaziona kwa Zuchu. Tayari ataenda kufanya show katika nchi nyingine zaidi na kutambulika zaidi na zaidi. Lakini ikumbuke kwamba ni takribani mwaka sasa umepita tangu Diamond hatuhabarishe kwamba atamtambulisha msanii mpya, na alisema kabisa kwamba atakuwa ni wa kike, lakini sielewi ni kitu gani kilitokea, huyo mtu hakutambulishwa. Aliandika kwenye tweet yake akasema about to introduce a female artist because I believe women they can if you empower them. Then kwenye hashtag akaandika time for the queens, time for the flowers, WCB for life. Kwa watu wakawa na shauku sana ya kunanilia ya ku Nataka kumfahamu huyu ambaye atakuja kutambulishwa ni nani, japokuwa wengi sana walikuwa wamemwona kabisa Zuchu anatambulishwa, yani huyu ni Zuchu. Of course na watu wengi walitarajia kitu kama hiko, lakini hakutambulishwa. Huenda kuna process ambazo zilikuwa zinasubiri zifike then ndio atambulishwe rasmi. By the way, na hivi sasa ndani ya mwaka huu Zuchu ametambulishwa rasmi. Watu wengine wanajiuliza kwamba Zuchu ni kwa nini Zuchu? Kwa nini sio watu wengine? Watu wengi walikuwa wanamtegemea yule, hata Aston angeweza kutambulishwa kwa sababu Aston ndo alikuwa mwandishi kwenye ile wimbo wa Tanasha pamoja na Mbosso ule wa La Vie, na Tanasha alikuwa alimpaisha sana kwa sababu Aston na yeye ni mtu ambaye yuko karibu sana na WCB, lakini ni mtunzi vizuri, ni mtunzi mzuri wa nyimbo na vile vile ni anaimba sana, sema tu hajapata ile nanilia ya kujulikana zaidi, lakini naye ni mkali. Sasa kwenye mabano walikuwa watu hao wawili. Sasa ndo hivyo shavu limempata huyu Zuchu. Of course watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini Zuchu, wengine wanasema ni kwa sababu hata mama yake Khadija Kopa yuko karibu sana na Diamond, labda ndio maana imekuwa hivyo, kwa sababu unafahamu hata Khadija Kopa vile vile ni mtangazaji ndani ya Wasafi TV kwenye kile kipindi cha Lilian nanilia cha Lilian Mwasha kwenye ile Women Matter, Khadija Kopa naye yuko pale. Kwa hiyo huenda yeye akawa ni sababu kubwa sana ya mtoto wake na yeye kuingia huko, though ukaribu haujaanza leo, ulianza kitambo kidogo. Kwa hiyo huenda hiyo ndo sababu mojawapo ya Zuchu kuwa hapo, lakini Zuchu ni miongoni mwa watu ambao ni family friend na WCB, na ndio maana akapata hata ili shavu. Kwa hiyo tukukaribishe Zuchu. Zuchu anaomba support yenu jamani. Zuchu anaomba support yenu. Yeye ni mwanadada mwingine aliyesainiwa kwenye nanilia, na yeye ndo kama mbichi mbichi, kwa sababu unapomzungumzia Queen Darleen sasa hivi tayari yuko na ndoa yake, unajua sasa yeye ndo kidogo. Kwa hiyo yani of course utarajie tu sawa, tunatarajia vitu vizuri kutoka kwako, lakini vile vile kama nilivyokuambia Zuchu, I say kama ukipata muda wa kusikiliza hii clip Zuchu, na kuomba tu itumie hekima yako vizuri, busara yako, upendo wako, usafi wako na imani ya dini yako katika kufanya kazi ndani ya Wasafi, kwa sababu Wasafi ni lebo ambayo I say ni nzuri, lakini of course kila kitu lazima kinakuwa na udhaifu wake. Sizungumzi kwa ubaya, ila kile kitu kikiwa kinafuatiliwa zaidi ama kikiwa maarufu zaidi, vitu vingi sana vinaweza vikatokea ndani ya hiko kitu. Kwa hiyo Zuchu karibu, lakini utarajie kuona mengi kutoka kwa mashabiki, na sisi tunatarajia kuona mengi kutoka kwako. By the way, sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema. Tuendelee kumsupport Zuchu, lakini shukrani kwa WCB na shukrani kwako wewe Zuchu uliyesainiwa ndani ya WCB. Ni safari yako ya mafanikio itakuendea vizuri kabisa. Sina la ziada, ni mtazamo wako kuhusiana na hii habari, basi nakupa huru kudrop comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Nikutakia wakati mwema.